Kwingineko ni kwamba gavana wa Machakos Alfred Mutua hii leo amekosoa tume ya mishahara kwa wafanyikazi wa umma SRC kwa kupinga pendekezo lake la kuongeza mishahara madaktari na wahudumu wengine wa afya walio mstari wa mbele kwenye vita dhidi ya virusi vya korona. Kwa upande mwingine, katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi Francis Atwoli sasa anataka tume ya SRC ivunjwe kwa kupinga hatua ya magavana kuwalipa marupurupu wahudumu wa afya. Murimi Mwangi anaarifu zaidi.
That the virusi hatari vya korona vikiwa tayari nchini na hata kutikisa sekta ya afya. Gavana wa Machakos Alfred Mutua hivi juzi alipendekeza kuwaongezea marupurupu madaktari na maafisa wote wa afya kwenye mstari wa mbele wa vita dhidi ya COVID-19. Pendekezo hilo juzi likionekana kumkasirisha mwenyekiti wa tume ya kutathmini mishahara ya wafanyakazi nchini SRC Lynn Mengich, ambaye kwa barua aliyoandikia baraza la magavana alidai nyongeza hizo za kati ya shilingi 5,000 na 20,000 zilikuwa kinyume na sheria. Na hii leo Mutua ameikosoa tume hiyo akidai kuwa semi kama hizo za Mengich huenda zikalemaza vita dhidi ya virusi vya korona. Semi sawa zikitoka kwake katibu wa chama cha wafanyakazi nchini COTU Francis Atwoli, ambaye sasa anapendekeza kuvunjwa kwa tume hiyo.
The people of Machakos need to be served by their health workers. And we've consulted them and they say, pay your health workers more. I'll do it. Other counties don't have to do it if their people don't need it. So it's as simple as that.
Gavana mwenye huruma anasema hao ni watu wake, na sheria ikisema mtu alipwe allowance, mimi nitawalipa allowance. Wewe unakuja kusema hakuna pesa, ni pesa ya mama yako. Shenzi sana.
Kwenye barua yake, Mengich alidai kuwa nyongeza hizo hazikuwa zimepigwa msasa na tume ya SRC kama inavyotakikana kisheria, akihoji kuwa kaunti zinafaa kutumia pesa zilizopo kununua mavazi ya kuwasitiri wahudumu wa afya kutokana na virusi vya korona. Lakini sasa yaonekana huenda Mengich anajisemeza mwenyewe tu.
Wanakimbilia na kiherehere, wamekosa kuangalia kwamba nchi yetu tuko kwenye vita wakati huu. Tuko kwenye vita kali ya kupigana na coronavirus. Na wale walio mbele kupigana na coronavirus sio equipment, sio PPPs, ni za muhimu. Hizo ni za muhimu. Wale walio mbele kabisa ni madaktari na wahudumu wa afya.
It's fortunate that at the moment we have lost none of them. Imagine if we lost one. And I will request that SRC should be ready at this moment to support such a program being put in place by the county government.
Vita vya mishahara kwa wahudumu wa afya si vipya nchini, ila vita hivi kati ya SRC na serikali za kaunti huenda vimezuka wakati mbaya nchini, wakati taifa likikabiliana na janga la virusi vya korona. Murimi Mwangi, KTN News.